Baada ya makamu wa rais nchini Tanzania kutoweka kwa zaidi ya mwezi mmoja na baadaye akaibuka kanisani kwake, kanisa la Catholic, na kusema alikuwa nje kwa mpango maalum ambao hakuutaja, Watanzania tumekuwa na hofu kwamba kuna mambo mengi yanafanyika kwa siri na hatuoni sababu kwa nini serikali ifanye mambo kwa siri siri. Kama makamu wa rais alikuwa nje kwa shughuli za kiserikali, kwa nini tusitangaziwe? Kama makamu wa rais ametumwa kwa shughuli zinazohusu maslahi yetu sisi wananchi ambao ndio tulio waajiri viongozi wetu, hatuoni sababu kwa nini tusiambiwe. Na kutisha kwamba wale wanaotumia mitandao ya kijamii kuuliza maswali ambayo ni ya msingi kabisa, eti watachukuliwa hatua. Mi naona serikali hapo itakuwa inatuonea wananchi ambao sisi ndio tu waajiri wao. Tuna haki ya kujua wale tulio waajiri wanatufanyia kazi, na tukiwakosa ofisini tuna haki ya kuuliza. Sasa baada ya mambo kwenda kisirisiri hivyo, tunajiuliza labda pengine waziri au makamu wa rais alikuwa nje kwa mipango ya kisiri ya kutumia shirika la umeme TANESCO kuchukua kodi za nyumba fiche ambazo wananchi hatujajulishwa. Nadhani wote mnaotumia umeme Tanzania mumewahi kununua luku kwa namna moja ama nyingine, na luku zako zikakatwa. Ulikuwa unapata luku 40, unapewa luku 10 ama 5. Unauliza kwa nini, unaambiwa umekatwa kodi ya pango. Nyumba ni yako, unakaa, umeijenga mwenyewe, alafu unailipia kodi serikalini. Kwa nini serikali itulipishe kodi kwa nyumba zetu ambazo tumejenga wenyewe? Ajabu maskini, hata zile nyumba za udongo, nyumba za nyasi, mradi tu imeunganishwa na umeme, unalipa hiyo kodi sasa kupitia TANESCO. Kwa nini serikali kama wanapenda kukusanya kodi za nyumba zote Tanzania, kwa nini wasije na maelezo ya kutosha kutueleza sisi wananchi tukawaelewa na tukawa tunalipa kodi hiyo, kuliko kutumia shirika la umeme kutulipisha kodi fiche? Tunaona sio sawa, na serikali isifanye mambo kisirisiri, iweke mambo wazi. Mtakumbuka aliyekuwa rais wa Tanzania Magufuli alitoweka, wananchi wakauliza yuko wapi? Tukaambiwa yuko ofisini anachapa kazi, tunyamaze. Matokeo yake baadaye walikuja kusema rais amefariki. Kwa hiyo rais akafariki ambaye alikuwa haumwi kulingana na serikali. Sasa baadaye serikali ndio inasema alikuwa na ugonjwa wa muda mrefu, na kama huo ugonjwa ndio ulikuwa umemkamata ndio akawa amepelekwa labda hospitalini, kwa nini msingetuambia? Sasa kwa sababu Watanzania tulishaumwa na nyoka huyo wa kudanganywa, makamu wa rais anatudanganya. Wakati huo makamu wa rais alikuwa Mama Samia Suluhu Hassan, alitudanganya hadharani kwamba rais yuko ofisini anachapa kazi, na makamu huyo huyo akaja akatangaza rais tunasikitika ametuacha, alikuwa mgonjwa. Waziri mkuu naye wakati huo alitudanganya, akasema Rais Magufuli yuko anachapa kazi, nyamazeni. Baadaye waziri mkuu huyo huyo ndo anakuja kusema rais ametuacha. Sasa huu udanganyifu na kufanya mambo kifiche fiche, tafadhali serikali mwache mambo hayo.